Asanteni sana kwa burudani nzuri. Mungu awabariki. Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Mbezi Juu ambaye unamwakilisha mkuu wetu wa wilaya Saadi Mtambule, Madam Anna Lukindo, Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Sylvester Gamanywa, mwasisi wa Wapo Mission International, mwakilishi wa TFF na kaka yetu John Kimaro, afisa usalama wa TFF huyu, pamoja na afisa wa bodi ya ligi, lakini pia tunaye mwenyekiti wa vijana wa CCM hapa Jogoo, mtendaji wa serikali ya mtaa ya Jogoo, mwakilishi wake yuko hapa, pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na hatimaye sasa bingwa amepatikana, fainali zetu zimekamilika. Lakini kama tulivyosema, kabla ya kukabidhi zawadi kwa washindi, viongozi wetu watazungumza mawili matatu. Na niwashukuru kwa uvumilivu wenu, na sasa nitachukua nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu. Yeye atazungumza kidogo kabla ya kumkaribisha mwakilishi wa mkuu wa wilaya Saadi Mtambule, yeye diwani wetu Anna Lukindo. Baba Askofu, karibu.
Kwanza Mheshimiwa Diwani, kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kwa jinsi ulivyokuwa mhamasishaji mzuri, zote hizi ni timu zako na ya kwako ni moja ni ya nyumbani, nyingine ni jirani, na mimi niko kote kote, niko kwako, niko bodaboda, niko huku, na nashukuru kwamba napongeza mmegawana ubingwa kwa mchezo, lakini kwa sababu bodaboda huwa wanawapa lifti watu wanaokuja hapa, hizo baraka ndio maana mmepata ushindi. Kwa hiyo hakikisha mnatoa sadaka ya kuwaleta watu vizuri kwenye ibada hapa ili muendelee kupata ushindi huu. Najua kwamba ninyi wote ni abiria wangu na mimi nanoa vipaji vya mchezo wa mpira, na hapa ni kwenu. Nimekuwa nikisema habari za taa, mechi ijayo taa zitawaka sana hapa, kwa sababu nimeona manufaa makubwa sana. Ninajua mna hamasa ya kula mbuzi, kwa hiyo nimpe Mheshimiwa Diwani aendelee na tukio linalofuata. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana Baba Askofu. Kwa kuwa mimi nilishasema mawili matatu mwanzoni, nisiwachoshe. Mpira ni dakika 90. 90 zilikwisha, watu wakaenda kwenye matuta na mshindi akapatikana. Boda boda oye! Sijui niseme nini. Mwenyekiti wangu wa vijana kakaangu John Tarzan, nafahamu timu yako, lakini mi timu zote zangu. Timu zote zangu. Kwa hiyo mi niseme tu nawapongeza sana vijana wa bodaboda, lakini pia nawapongeza sana vijana wangu wa Jogoo. Mpira wamecheza mpira mzuri sana. Yaani hapa tulikuwa tunaangalia pira biriani. Au mnaniambiaje? Tumeangalia pira biriani hapa. Tumeona kama Simba na Yanga, uongo kweli? Watu wamecheza mpira yani kwa kupasiana pasi, sio kama mpira wa butua butua. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, hongereni sana. Na kipekee naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa Wapo Mission, babangu Askofu, nakushukuru sana, lakini pia na mkurugenzi ni dadangu Namaliza mpaka najisahau, nampa askofu ukurugenzi. Dadangu Edna, nakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa chachu ya kuweza kuandaa haya mashindano na kuweza kufika hapa tulipofika. Lakini pia askofu, tumefurahia sana kwa lile wazo lako la kusema kwamba utatuwekea taa. Taa zitatusaidia mengi sana, sio tu kwa ajili ya kumulika uwanja, lakini pia na kule ambao watakuwa wanapita barabarani watakuwa wanapita katika usalama ulio sahihi kabisa. Watu wa bodaboda oye! Msiwanyime watu lift jamani, msiwanyime watu lift. Ushindi ushapatikana, kwa hiyo lift zitolewe kwa wingi kabisa.
Baada ya kusema haya, jamani, nimemwakilisha mkuu wa wilaya na nimesema kwamba yale yote ambayo yametolewa hapa nitayabeba, nitayafikisha kama yalivyo. Dadangu Edna Malisa, usione kwamba labda yeye hayupo basi ukadhani kwamba uwepo wake hauko hapa. Uwepo wake uko hapa. Serikali, yule ambaye anaiwakilisha serikali ni diwani kwenye kata husika. Hapa namwakilisha mbunge, namwakilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nitakaposimama popote naweza kutamka neno lolote kwa ajili ya serikali yangu. Kwa hiyo mimi niseme tu nawashukuru sana kwa maandalizi mazuri, nawashukuru sana kwa mpira mzuri. Kinachofuata sasa hivi ni zawadi dadangu Edna, lakini pia nisimsahau kakaangu John. Na naomba niibie, nimeona namba 16 wa bodaboda. Nimeona amenoti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hongereni sana vijana, na nawaambia kwamba na mimi nataka kufanya mabonanza kama haya kwa ajili ya kutafuta vipaji. Tutaendelea kufanya kwa pamoja, na washukuru sana. Baada ya kusema haya, mtaa huu ni mtaa wa Jogoo na mtaa huu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni Macnoel Muro, na nimemsikia akitajwa kwamba ameisaidia sana timu ya Jogoo. Nampongeza sana kwa sababu na yeye pia amekuwa mhusika mkubwa katika kubeba timu yetu. Tunashukuru sana na msisite kuwasiliana na sisi viongozi wenu pale popote ambapo mnakwama, ili tuweze kuwapa vile vitu ambavyo mnavihitaji kwa ajili ya mashindano kama haya. Hongereni sana, asanteni. Asanteni sana.
Michezo. Mheshimiwa Baba Askofu Sylvester Gamanywa, mkurugenzi wa Wapo Media na viongozi wote, Mheshimiwa Diwani, kwa kweli tumeshuhudia mchezo mzuri, mchezo wenye hari na mchezo wenye hadhi ya ligi kuu. Vijana wa bodaboda, vijana wa Jogoo wamecheza vizuri sana, na nimeona kuna vipaji vimeonekana, basi tutavifanyia kazi kama TFF. Nitapeleka majina yao, wale ambao watabahatika tutakutana nao kwenye ligi nyingine. Lakini niseme tu kwamba mchezo huu unatujenga kiafya, hasa afya ya akili, lakini unatujenga katika maadili yaliyo mema. Vijana sasa hivi mpo kwa michezo badala ya kuwa mitaani kufanya mambo ambayo si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini tuko kwenye michezo. Tunafanya hivi kwa sababu tunatengeneza taifa la kesho ambalo lina maadili. Sisi kama TFF tutakuwa bega na bega kwa bega na Baba Askofu Mchungaji Askofu Gamanywa pale atakapoendelea kuanzisha michezo kama hii, tutaendelea kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba vipaji hivi ambavyo vinavumbuliwa mahali hapa vinaendelezwa, havitaishia tu mtaani, vitaendelezwa kama ilivyo kwa timu zetu za taifa. Tumeona timu ya taifa imeweza kufuzu kwenda AFCON, timu za JKT imeweza kufuzu mashindano ya CECAFA, timu za wanawake nazo zimekuja vizuri. Lakini bahati nzuri, Baba Askofu, naomba nikuibie siri tu, katika redio ya Wapo tuna mjumbe wa soka la wanawake anaitwa Victoria Mgure, anawakilisha vyema sana Wapo Media. Tunapomtuma kazi zetu anafanya kwa uadilifu mkubwa na amekuwa ni chachu ya maendeleo ya soka la wanawake. Kwa hiyo nakuomba Baba Askofu, kwenye programu zako usisahau soka la wanawake. Mheshimiwa Diwani, pigania hilo na hakika kwamba soka la wanawake linaendelea kukua, na wewe ukitia neno lako itasaidia kuendelea kukuza soka la wanawake katika kata yako.